بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Nasema Shekhe al-Ariya, sio? Al-Ariya unaweza kusema kwa tashdidi liya ama bila tashdidi. Unaweza kusema al-Ariya bitakhfifi liya, unaweza kusema al-Ariya. Sawa? Hii ni mlango wa kuazima kitu. Al-Ariya ni ile kuazima kitu. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na ariya asli yake ni sunna. Asli ya mlango huu asli yake ni sunna. Yaani wewe kuazima mtu kitu asli nini? Sunna. Na inaweza kuwa wajibu. Sio? Waweza kuazima mtu, inaweza kuwa ile kumwazima ni wajibu ikiwa mtu ni muztar. Anahitaji kile kitu ila atakufa. Ambapo niazime kitu fulani bwana. Lilmuztar. Na sura ziko nyingi sasa sisi hapa tutaja tu kijuujuu. Sawa? Wagad yusan. Yani labda mtu akwambie bwana angalia mimi ninaambiwa nioge na maji fulani. Sasa naambiwa nioge na maji fulani. Maji mpaka nikachukue kwa ndoo. Basi niazime ndoo niende nikachukue. Sipochukua nitakuwa mgonjwa ama nitakufa. Kwambia lazima pale aria ni lazima pale. Tajibu. Wagad tusan. Ay afwan aslu tusan sio? Wagad tajibu wagad tahru. Ka i'arati al-jawari lilwaqti. Ka i'arati al-jawari lilwaqti. Nini maana hii? Shaelewa? Kama kuazima wale jawari, wanawake wale watumwa wa kike kwa ajili ya kufanya jimai ni haramu. Yani mfano Muhammad Ali ana watumwa. Alhamdulillah siku hizi kuna watumwa. Tuseme Muhammad Ali ana watumwa. Kisha akakubaliana na Idris. Idris akaja akamwomba, bwana angalia niazime hao watumwa wako, vijakazi wako kidogo mimi ni nifanye watu haram. Hiyo ni iara lakini ni haramu. Sawa? Ka ijarati aljawari, ka i'arati aljawari lilwaqt, hiyo ni haram. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na inaweza kuwa ni haram, ni makruh. Na inaweza kuwa ni makruh. I'ara inaweza kuwa ni makruh. Ka i'arati almuslimi nafsahu li khidmati alkafir. Kama Muislamu ajitoe mwenyewe i'ara amhudumikie kafiri, makruh. Yani wewe ile ujipeleke umhudumikie kafiri ni makruh. Elewa? Kwa
إعارة نفسه إلى
ka i'arati almuslimi nafsahu li khidmati kafir ni makruh. Ha, je, inaweza kuwa mubah?
إعارة.
I'ara hal je inaweza kuwa mubah? Ha. Je, inaweza kuwa mubaha jamani? Mwasemaje? Kuna kaida nafikiri niliwapa siku fulani. Na nafikiria kaida ma asluhu nadbu hawakumbuki.
Kama alhamdulillah,
Na msemaje?
kama alhamdulillah.
Sisi tulisema ma asluhu nadbu la ta'tarihi al-ibaha, sio? Mwandika nini? Hawataki. Sisi tulisema hii kaida ma asluhu nadbu la ta'tarihi al-ibaha. Mwekumbuka kama mmesahau?
Maana yake ni kama kitu asili yake ni sunna haiwezi kuwa mubaha. Kama vile hamdala, na ahkam alhamdala kule kwenye safina mmesoma kwenye mukaddima kuwa alhamdala asluha mubaha fala takunu asluha sunna fala takunu mubaha. Na pia hukumu ya swala, swala yote, swala asili yake ni sunna, as-salatu kulluha khair, swala ni khair, sio? Je, swala kuna wakati inakuwa mubaha? Hakuna. Swala hakuna wakati inakuwa nini? Kuna wakati ni wajibu, kuna wakati ni sunna, kuna wakati ni makruh, kuna wakati ni haram. Unakuwa mubaha hakuna. Sawa? Hii pia i'ara ingefaa kuwa hivyo, lakini si hivyo. Hadha mustathna. Ama hii qaida ni qaida aghlabia. Wanakuambia qad takunu mubaha. Al-i'ara qad takunu mubaha. Al-i'ara takunu mubaha. Mata? Kai'arati man lahu thawb wa huwa mustaghnin anhu. Yani wewe kama umpe mtu umwazime nguo na yeye tayari nguo anayo hahitaji, lakini ukamwazima, mubaha ile. Baadhi ya maulama wasema ile ni mubaha. Kai'arati man lahu kai'arati thawbi liman yastaghni anhu, waweza kusema kama hivi, kama kumpa mtu, kumwazima mtu nguo na yeye mwenyewe ametosheka na zile nguo alizonazo, wewe umemwazima, haina na. Ama mtu ana kitabu cha Yakuti lakini anasema wacha bwana, leo mimi nimuombe yule Adam Strong, hebu nisaidie kitabu cha Yakuti bwana, na yeye anacho, mubaha. Hii qaida wanaita qaida aghlabia, si qaida mutarida, qaida aghlabia. Yani hii ni katika mustathnat. Allahu a'lam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh rahimahullah, al-ariyatu lughatan ismun lima yu'aru wa li'aqdiha. Ismun lima yu'aru, neno aria maana yake ni jina ya kile kitu ambacho kimeazimwa, kile kitu kilichoazimwa. Mfano Muhammad bin mimi nimeenda kumwambia nisaidie kitabu, akanipa kile kitabu. Kitabu ndio inaitwa nini? Aria. Sawa. Ismun lima yu'ar ni kitu kile ambacho kimefanya nini? Kimeazimwa, au liaqdiha, ama waliaqdiha. Pia hii aria inaweza kutumika kumaanisha aqdi ya nini? Ya kule kuazima, ile aqdi ya kuazima. Sawa. Wa shar'an, na hapa ndio panatuhusu zaidi. Wasema wa shar'an ibahatu al-intifai bima yahillu al-intifa'u bihi ma'a bagai ainihi bisigha. Ibahatu al-intifai ni kujawizisha kunufaika. Angalia, si kumilikisha manfaa. Tofauti baina ya ijara na i'ara. I'ara ni ibahatul intifai, ni kujawizisha kunufaika. Yani mimi nikikupa kile kitabu nimekupa wewe idhini ya kufanya nini? Ya kunufaika na kile kitabu, sio? Ibahatul intifai bima yahillu al-intifa'u bihi, kwa kitu ambacho ni halali wewe ufanye nini? Unufaike nacho. Maa bagai ainihi, pamoja na kubakia kile kitu, aini ya kile kitu kinabaki. Sawa. Sigha, sigha, lazima sigha. Taban. Lazima sigha. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Arkanul ariya, sio? Arkanul ariya, sema arkanul ariyati arba'atun. Taban sura ya ariya iko wazi, ni kuazima mtu kitu. Umekwenda kwake, bwana, saidie kitabu chako, saidie kitabu cha Yakuti, saidie kitabu cha Matni ya Abi Shujaa, saidie simu. Hizo zote ni aria. Ukwenda umemwomba ustadhi simu, atakuja simu. Aria. Hukumu ndo hizi. Kuna machezo? Hakuna machezo. Sikia mzee Idrisi, wasikia? Mmekwenda mmeomba wale watoto boli, hiyo ni aria. Hukumu yake ni hukumu ya aria. Umemwomba mtu kalamu, hukumu yake ni hukumu ya aria. Madhbut. Ingawa kalamu ina maelezo, utajua wenyewe.
Hamtaki kusoma, mkitaka kusoma mtajua maelezo. Yule asema masomo atakumfukuza, atakufanya ache madrasa. Ni mchezo ya. Si ndio? Si ndio nakwambia ina maneno. Asli wewe hufai kuichukua yani iwe sasa wewe ati umeomba ile inki ama kule kuisha. Wewe umechukua kalamu kisha yeye anakupa ruhusa ya kuitumia. Marhaba, ina neno. Ile ni vitu viwili tofauti. Arkanul ariya, nguzo za nini? Za aria, za kuwazima. Nasema arkanul ariyati arba'atun. Nguzo za hii aqdi ya aria, nguzo nne nakwambia mu'irun. Mu'ir, a'ara yu'iru i'aratan fahuwa mu'ir. Fahuwa mu'irun. Yule mu'ir ni yule mwenye kupeana, mwenye kuwazima. Mu'ir mwenye kupeana, mwenye kuwazima, ismu fa'il sio mu'ir. Muf'il. Mufi'alun. Sasa wa musta'irun, musta'ir. Istasni ile sinna tani nini? Ni ya talab sio? Kwa hivyo ukisema istaara yani ameomba kuazimwa. Kwa hivyo musta'irun ni yule mwenye kuomba kuazimwa. Kwa hivyo huu ni mwenye kupewa. Musta'ir mwenye kupewa. Kisha mu'ar ni kile kitu kinachoombwa, wasigha na nini? Na sigha. Sawa? Shurutul mu'ir. Sharti ya mu'ir. Shurutul mu'ir thalatha. Masharti ya huyu mwenye kuomba sasa. Masharti yake ni matatu. Al-ikhtiyar wa sihhatu tabarru'i wa milkuhu al-manfa'a. Shurutul mu'iri thalathatu. Al-ikhtiyar wa sihhatu tabarru'i wa milkuhu al-manfa'a. Ya kwanza ni ikhtiyari, alhamdulillah. Fala tasihu al-'ariyatu min al-mukrahi. Mmekuja mimi mmemshikia nani hapa anataka Muhammad Amin. Shika hivi koo. Toa simu yako mpe Idrisi ama utajua ujui. Akatoa. Haiswihi. Haiswihi aqdi ya aria. Sawa, ile ni kama ni maghsub. Ile ni maghsub. Sawa. Kwa hivyo al-ikhtiyar, kisha ya pili wasihatu tabarru'i. Wasihatu tabarru'i. هذا واضح، عرفتم؟ يعني أهلية التبرع، سيو أهلية التبرع. فالصبي لا يصح منه، لا تصح منه العارية، والمجنون لا تصح منه العارية، والمحجور عليه، وحتى الولي في مال محجوره، sio? Yani mfano nani hapa tumpige mfano, amezaa okay, mashallah, Mungu awape umri mrefu
Amin.
katika taa na ibada taban. Au vipi? Chuma mmeoa, amezaa, pata mtoto, pata watoto wengi, mashallah, Mungu amemfungia. Sasa shafika zile akhiru tarawih, akhiru tarawih. Lakini mashallah alikuwa ana nguvu mpaka zile akhiru tarawih, alikuwa na watoto wadogo wadogo, mashallah, miaka 90, lakini ana mtoto wa miaka 7 8. Inawezekana, inawezekana, maanisha mashallah Mungu amemjalia. Akafariki dunia, alhamdulillah, Mungu atupe husna al-khatima inshallah. Alipofariki sana watoto akawacha mimi ni wali wake. Anambia bwana, angalia wewe Ahmad, lakini sasa mimi nitakuwa mkubwa wake. Haina nani mfano ama kama nani nani ndo mdogo zaidi hapo wako, sio? Akamwacha wako bwana, wako wewe ndo wali wa watoto wangu. Marhaba. Nimesema amefungukiwa, alikuwa na magari, malori, maardhi, nini manini manini. Yule mtoto amerithi. Marhaba. Je, huyu si ni wali? Wali wa yule mtoto. Je, huyu anaweza kutoa aria? Ati mtoto ana gari, maana gari ni la mtoto eh? Huyu anaweza kuamua lile gari aliuze apate pesa. Maanake anayo ahliya tasarrufi. Sio? Tuko pamoja? Lakini hana ahliya tabarru'i yule. Kwa hivyo hawezi kutoa aria. Haram. Atapata dhambi na atadhamini, kikipotea kile ajue atalipa. Sawa? Umeelewa? Kwa hivyo hapa wasihatu tabarru'i. Isipokuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Isipokuwa mtoto mdogo anaweza, iko hapo kwenye taaliki, ndio maana mmeiweka. Ni jambo labda inaweza kuwa labda mna ishkali nalo. Isipokuwa mtoto mdogo akitaka kuhudumikia mzazi, aitwaje? Kuhudumikia si mzazi, kumhudumikia mwalimu wake, inawezekana. Na mtoto mdogo nyinyi mshabalighi, kwa hivyo nyinyi wenyewe mna khiari. Yaani mimi nikikwambia niletee kitu fulani, una khiari ya kukataa kisheria. Kitaratibu ya madrasa la. Sisi tunazungumza sheria, yani tutakwambia upate dhambi. Lakini madrasa sisi tuweza kuamua wewe tutakufukuza umekosa heshima, eh? Lakini kisheria ni kwa wewe huna taklifu yoyote. Hata sasa wewe ukataka kumhudumikia Ahmad, kwani Ahmad ni mtume? Ha? Yule mwanadamu kama mimi nimeenda pale kusoma, yeye kunituma tuma kwake, nani anamwambia nitume? Siwafundishi ati muwe na mtu jeuri, la, nabainisha mimi hukumu ya sheria. Lakini wale watoto wadogo hata wale watoto wanaweza fanya hivyo hivyo, lakini wewe ukikubali kumhudumikia mwalimu, wewe hauna wasiwasi kabisa. Kwa sababu gani? Anta baligh aqil rashid, fa indak sihhatu at-tasarrufi wa sihhatu tabarru'i fi nafsika. Kwa ile morongo. Lakini yule mtoto hana, maana yake hajabaligh, fa laysa lahu ahliyatu at-tabarru'i, laysa lahu ahliyatu at-tasarrufi. Kama hana ahliyatu at-tasarruf, min babil aula ahliyatu ايش? Ahliyatu tabarru'i. Basi ilikuwa yeye hafai kujitoa kuhudumikia kama ustadhi. Lakini tunasema hadha mustathna kwa ijma'i ya wanazuoni na kwa ijma'i ya umma, ilikuwa watoto wadogo wakihudumikia mambo madogo madogo, la sio ati ustadhi sasa mchukue mtoto amwambie nenda kalime pale kwangu. Ile haifai mpaka mzazi wake yule akubali tena mambo mengi. Tumeelewa? Yaani mzazi yule mtoto ana ruhusa ya kujiweka yeye iara, yani kama ambaye amejiweka kwa ustadhi amhudumikie kwa mambo ambayo hayana mukabil, yani manufaa yake si makubwa. Yani mfano, hebu niletee maji, sawa. Kafunge mlango, sawa. Kanitandikie ile tutaje labda neti, sawa. Lakini chuma umemtolea nguo za wiki mbili, fua. Ile inataka mukabil, ile inataka mukabil. Mwanafunzi akifanya kwa hisani yake, kwa adabu yake na nini na nini, marhaba. Unaona? Lakini asli ni kuwa i'ara tusabii lilmudarris, ambapo amewaandikia yeye wenyewe kwenye taaliki, anambia wasabi illa i'arata nafsihi, anakuambia fala tasihu min mukatab bighairi idhni sayyidihi wa majnuni wa sabi, yani la tasihu al-i'ara, sio illa. Sasa kwambia illa i'arata nafsihi, isipokuwa yeye mtoto akijitoa yeye i'ara li khidmati nahwi muallimihi, akimhudumikia mfano wa nani? Wa mwalimu wake, sawa. Mwalimu min walihi au lima la yuqsadu min manafi'ihi bi alla yuqabalu bi ujra, bi alla yuqabala bi ujra, ama iwe kwa kitu atamhudumikia mtu yote mwingine kwa kitu ambacho hakina ujira. Ndo hayo. Lau yule mwanafunzi ala fikra, yule mwanafunzi akiamua kuosha hizo nguo kama nilivyowaambia, hana neno, sawa, amekubali yeye mwenyewe, maana amemhudumikia, ima amemhudumikia wali wake ama amemhudumikia ustadhi wake, marhaba. Tumeelewana? Anasema sio hatu tabarru. Wa milkuhu almanfaata, wa milkuhu almanfaa. Na iwe hapa ni muhimu, hakusema wa milkuhu almuar, awe yule mtu anamiliki manufaa, si awe anamiliki kile kitu. La, anaweza kuwa amiliki kile kitu lakini anamiliki manufaa. Nani atanipa sura? Kuna kitu unaona unamiliki manufaa yake, lakini humiliki kitu chenyewe. Mfano
Sufuria.
sufuria,
Nyumba.
nyumba. Kwani nyumba umiliki wewe?
Kama mtu patie mnyama kamue.
Ukamue.
Maziwa.
Wewe unamiliki manufaa, lakini ile nyumba yenyewe humiliki. Sura inakuja vipi?
Kama ile pesa ya mwezi.
Sauti
Kwa nyumba kama pesa ya mwezi.
nini?
Pesa.
Hujaipata kidogo. Wewe kuna vitu vingi sisi twamiliki manufaa yake, lakini hatumiliki kile kitu chenyewe. Ile nyumba pale mimi naishi vipi?
Ijara.
Ijara. Mimi namiliki nini? Namiliki nyumba. Nyumba si yangu ile. Namiliki manufaa ya nyumba. Wewe unaambia nyumba, lakini nyumba kivipi? Kwani anafahamu vipi? Kuna mtu anamiliki nyumba, yani nyumba yake.
Lete mfano wa mtu kumiliki manufaa na hamiliki nyumba. Huwezi kuniambia nyumba, maanake nyumba tayari ni kitu. Niambie anamiliki inaitwaje manufaa ya kuishi ndani ya nyumba, lakini nyumba si yake. Tumeelewana? Kwa hivyo hapa sisi si lazima uwe unamiliki ile nyumba, si lazima. Si lazima uwe kile kitabu ambacho unataka kuazima uwe unamiliki, si lazima ile Honda uwe unamiliki. Unamiliki a. Wewe bora unamiliki manufaa tu. Ikiwa unamiliki manufaa una ruhusa ya kupeana iara. Mfano wewe una Honda umeikodisha. Una Honda umefanya? Umeikodisha kwa muda wa wiki 3. Honda umeikodisha muda wa wiki 3. Wewe unamiliki ile Honda? Una ruhusa ya kufanya iara. Kwa nini? Ha? Kwa ajili unamiliki manufaa. Basit jiddan.
Ni gani?
Lakini Honda si yangu. Lakini manufaa ya nani? Basi nimempa yule, nimempa nini? Kwa ajili namiliki manufaa inatosha. Sio lazima unamiliki aini. Sawa? Kuna kijana hapo mwanafunzi, umemlipa pesa, bwana angalia nipe kalamu yako niitumie kwa wiki 2. Sawa sawa. Kisha amekupa. Wewe pale pale kampa Ahmad Amin. Wewe umechukua tuseme kwa wengine kule. Mara ukampa Muhammad Amin. Wengine amekasirika. Mbona umempa? Bishtaki umpe sijui nini? Baba, hizi wiki 3 manufaa si yake tena yule. Hawezi kukupeleka namna ambavyo wewe unatasarraf katika manufaa. Basi wewe una ruhusa kwa ajili wewe unamiliki nini? Manufaa. Haumiliki kalamu, umiliki. Ama ikiwa unamiliki kalamu, la basi, hata mimi baba nao sio? Naam? Hakuna kitu kama hicho. Hawezi. Ijara amenipa ijara mimi. Mimi nimechukua kama ijara, ijara mutlaka. Hawezi kucontrol. Hiyo sasa story nyingine. Masharti yataangaliwa. Masharti amenipa nyumba mimi niishi. Hawezi kuniambia bwana angalia asiishi mtu mwingine. Vipi wewe umenipa mimi niishi? Aweza kusema bwana angalia, lakini usije ukaleta mtu hapa ataharibu haribu, ataleta ulevi. Hapo sawa. Maakul. Lakini ati bwana angalia hapa Muhammad Ali sketi, wewe kuhusu nini? Umenipa ijara ni yangu, wewe ndo naamua. Tumeelewana? Kwa hiyo naitwaje hapa? Milkuhu almanfaa, ni mtu anamiliki nini? Anamiliki manufaa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Asema Sheikh, la ilaha illa Allah. Ala fikra. Na mtu hawezi kabla ya kufika. Taarifu ya iara tulisema ni ibahatul intifa, sio? Ibahatul intifa, rakizu. Tuliposema ibahatul intifa, sasa mimi nikiomba ile kitabu, nikikiomba kile kitabu ama ile kalamu nikaichukua, ndio mimi nimemiliki ile kalamu? Nimemiliki manufaa? Mimi nimeomba, yaani nimeomba huyu aniazime kalamu, akaniazime ile kalamu. Je, mimi nimemiliki ile kalamu? La. Je, mimi nimemiliki manufaa? La. La. Mimi kwenye taarifu mmewatajia, nimewambia ibahatul manfaa au ibahatul intifa, laysa milk al intifa. Kwenye taarifu nimewatajia, msipotajia. Nilisema kitu kama hiyo. Naambia si kumiliki ile intifa, ni kupewa tu ruhusa ya kunufaika nayo, sio kupewa milki ya ile manufaa. Kwa hivyo yule mwenye kuomba, yani mimi nimeazimwa, nimemwomba Muhammad Ali kalamu akaniazima, mimi siruhusi kumpa mtu mwingine. Limadha? Kwa ajili mimi similiki manufaa. Naona bado hatujaelewana. Naam?
Sibaelewana.
Wa milkuhu lilmanfaa, amiliki manufaa kama mtu wa ijara. Ha? Ijara nini? Ha? Wapi ninasema hakuna kumiliki manufaa? Maana ya aria ni ibahatul intifa. Hapa ni sharti ya aria. Hapa tuko kwenye sharti ya yule muir, yule mwenye kupeana. Yule mwenye kupeana lazima awe anamiliki manufaa ya kile anachopeana. Lazima ye hapa kwani nimewachanganya mimi? Abna boy.
Sasa ashapeana silia mtu
Sikiza, sikiza. Sisi tumezungumzia aria. Tukasema aria ni ibahatul intifai. Ibahatul intifai. Ma maana ibahatul intifai?
Mimi sinakupa kitu wewe. Aria ni mimi nimekuazima kitu, sio? Nimekupa kitu. Maana yake nikikupa, nimekupa ruhusa ya wewe ustafidi kutokana na kile unufaike na kile ki. Wazi? Hii ndio maana ya aria. Hii ndio maana ya, tumemalizana na maana ya aria. Hapa tumezungumza masharti yangu mimi si nimekuazima. Sasa masharti yangu, sharti yangu ni nini? An akuna malikan lilmanfaa. Mimi lazima niwe ndo namiliki manufaa ya kile kitu nilokuazima. Basi.
Lazima hawezi peana. Hawezi sema.
Manake yeye hamiliki manufaa. Yeye amepewa ruhusa tu ya kunufaika nacho. Na hapo tuaje kwenye masala, umepewa kalamu, hufai kuipeana. Kwa ajili wewe humiliki nini? Eleweni.
Sasa umetoa kwa
Walmustairu lam yu'ir li ghairihi. Tasoma.
Sasa umetoa mfano wa kila MC.
Tamam. Naam?
Sasa umetoa mfano wa kila MC.
Nyinyi mna wazimu. Wakila nimetoa mfano, wewe umefanya ijara. Umesahau? Si iara, umekodisha kalamu kwa wiki tatu, umekodisha. Fa anta malikun lilmanfa, ulipokodisha anta malikun lilmanfa al'an. Abna boy, mimi kumbe mmewaingiza huku nikawatoa kule. Subhanal khaliq.
Shangaa leo amesema kila nisepeana sijui.
Nyinyi lazima mfuatilie maneno, kila neno kwa namna iliyotoka na mkanini bwana, wacheni machezo. Nyinyi si watoto, nyinyi ni wanafunzi akhi. Ayayayayayayaya. Ha, Allah yuinukum. Kwa hiyo hamjafahamu, nirudi tena. Na umefahamu? Ijara, mtu akikupa wewe, akikodishia nyumba, wewe ile nyumba unamiliki manufaa yake. Lakini mtu akikuazima nyumba, wewe umiliki manufaa yake. Ndio maana akikodishia nyumba, wewe unaweza kumpa mtu mwingine. Lakini akuazima nyumba, huwezi, maana umiliki manufaa. Allah yuinuna. Sasa walmustairu lam yu'ir li ghairihi, na yule ambaye ameazimwa kitu, amepewa kitu, hafai kupeana iara kwa mtu mwingine, anapata dhambi. Anapata dhambi na utadhamini. Tutakuja kuzungumza inshallah katika darasa ya kuja. Sasa mna nini? Mantiki. Mna ha, basi tutaendelea kutoka hapo milkuhu almanfaa, sio? Kile kuna kitu kingine. Tutaendelea shurutu almusta'in. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.